Ukitegesha kamera kwenye kambi ya wachezaji utacheka mpaka ambapo zitakuuma.
Kama watoto.
Kama watoto, na ndio starehe yake hasa, sababu mnapendana.
Ni kweli.
Kwa hiyo wachezaji wanataka migogoro, viongozi wenye migogoro ambao wanaiathiri mpaka timu.
Kweli kabisa.
Tanga yani Coast hapa migogoro kila kukicha. Labda trip hii kidogo ndo kidogo, sio kama hamna, yani kidogo afadhali. Wewe kwa upeo wako tu mdogo uliokuwa nao unahisi nini?
Mimi nahisi ni mfumo wa uongozi. Unajua kuna baadhi ya mikoa wanashikana, sio kwenye coast, sio kwa coast tu. Unakuta labda mkoa una timu kama tatu au mbili.
Ndio.
Sawa, timu tofauti yeye akiwa wana ile unit.
Kwamba hapa ashuki mtu.
Sio ya timu ya ule mji.
Ndio.
Kwa unakuta kwenye huu mkoa wetu hicho kitu nahisi kama kimekosekana.
Yaani mechi na mbao inakuwa mechi ya mkoa mzima, mkoa wa Mwanza.
Maisha ya mkoa mzima ya.
Lakini Tanga mechi na Coast, mechi na Coast.
Clan Sports kaa pembeni.
Hausiki.
Au anaweza akawa mpinzani.
Kwanza anakuombea mabaya ushuke kabisa muwe sawa. Wewe ni mzaliwa wa Tanga.
Mimi ni mzaliwa wa Tanga.
Wapi Tanga? Tanga, Tanga mjini.
Hapa Tanga mjini kabisa. Naam.
Kwa hiyo watu wa Tanga mjini nyinyi kama vile sisi watu wa Dar es Salaam tu, kwamba mkizaliwa mnaenda kaishi, yani yale mambo mengine hamfanyiwi.
Yeah. Naam.
Au na wewe uko vizuri?
Mimi mambo hayo hapana.
Au ulipozaliwa hujaenda kidogo na nini kidogo, hujatoka nje ya mji kidogo?
Hapana. Hapana, sikubahatika.
Kwa hiyo umezaliwa tu umeishi.
Mimi
Kwa hiyo makorokoro wewe una mwepesi, mtu akikugusa unang'oka.
sina. Mimi nimelelewa kwenye dini kidogo.
Dondola alikuchezea Dondola.
Ndio maana umesema mwanzo kwamba tunapendana, tunaishi peace yani.
Mimi wachezaji nawapenda, mimi wachezaji nawapendeni sana. Sababu gani? Of course, kama kuna mkorofi kwenye timu hawezi kuzidi watatu.
Kweli.
Haiwezekani wote mkawa kitu kimoja, lakini yani watu wenye matatizo matatizo watakuwa wawili au watatu, lakini wengi mnakuwa ile, ndio maana mnazinguana zinguana sana nini, mara huyu kamtania hivi nini.
Mkawa sawa. Mimi mnakuwa na yule.
Ni raha kweli, kwa sababu mimi mwenyewe nakumbuka yani maisha kama vile ya shule shule.
Kweli. Naam.
Wakati tuko shule tulikuwa kama hivyo, yani kwamba tunapendana, tunataniana nini. Wakorofi hawezi kukosekanika, lakini hawezi kuzidi watano.
Na wakosekani wapo.
Yani wale mabandidu yani yeye kivyake vyake nini. Wewe golikipa hasa Makedondola ile anampenda Buffon.
Naam.
Wewe kipa gani unamkubali sana duniani? Role model wako?
Mimi nilikuwa nampenda sana Toldo.
Toldo. Ulikuwa unampenda Toldo, sasa hivi umpendi tena. Make sentence nilikuwa ni wakati uliopita.
Nilikuwa nampenda kwa sababu ni kipa wa muda kidogo.
Wakati uliopo
Wakati uliopo kwa ndani au hata nje.
kwa nje, kwa ndani hapa najua atakuwa Juma K. Kila Max baba yenu mzazi huyo bwana. Kila mtu Juma K. Kwa nje
Nampenda sana Stegen wa Barcelona.
wa Barcelona.
Naam.
Yule kipa kweli. Vipi kwanza nani unaokotokota ibada kidogo maana umesoma za kwenye dini.
Naam, nashukuru.
Qur'an umesoma?
Nimesoma Qur'an japokuwa sio sana, uongo dhambi.
Safu umefika.
Yeah.
Lakini ipo kitu kichwani kilichokaa.
So vipo vilivyokaa lakini sio vyote. Unajua elimu tena haina mwisho.
Elimu ina mwisho. Na kwenye elimu ya dunia umeishia wapi?
Dunia mimi nimeishia O level kwa kweli. Nikapiga college, nikastop.
Chuo umeenda. Umesoma kozi gani?
College nimechukua masuala ya barabara.
Sasa pekee unasoma sana.
Sio sana na pia sikufikia malengo.
Umefika chuo kwani Ayubu kafika chuo? Ayubu umefika chuo? Nini? Kwani peke yako? Kwani peke yako?
Makamba.
Makayamba kaenda kidogo.
Hamna kitu bana.
Kaenda. Kafika form 4 au ija. Ija kafika form 4 kimtihani hajafanya. Form 4 kafika kimtihani hajafanya. Bwana, niko hapa na Lyanga kidogo na Abubakari hapa kidogo. Goli Nyanda golikipa. Oh, mwamu mko ngapi?
Cha. Siku yetu tumezaliwa wanne.
Wote ma guys au na
Hapana, wanawake watatu au mtoto wa kiume niko peke yangu.
yeye. Inaguna guna. Inaguna guna.
Ana taabu wewe.
Asante wanashangilia. Kwa hiyo wasichana watatu mvulana peke yako.
Washangilia nini?
Kwa hiyo home wewe sasa ni mtu ambaye unaangaliwa sana, maana mfumo huyu bwana wako sita.
Naam.
Ayubu wako sita. Msichana peke yuko mmoja. Kwa hiyo mabaraza wote watano yani wanamcheki sita wao mmoja.
Naam. Sisi.
Kwa hiyo wanamdekeza kama kaolewa kile anadekezwa.
Naam.
Yaani na wewe masista du wote wale watatu wanakulazi, yani huo ndo mfumo ulivyo. Wanakuchekia ni wewe mdogo wao, Yaani wewe mwanamume mmoja ni wewe ndo kama vile kaka mmoja.
Naam.
Kwa hiyo hata uangalizi unakuwa tofauti.
Kweli.
Sio kwa wazazi wawili.
Hata kwa wadada.
Wale masista wale wanakuwa wako tofauti tu. Lakini wazazi wawili wote wanawachukulia ni tu watoto.
Kweli.
Lakini wale kwa sababu bro yuko mmoja nini, si unajua ile kwamba hata wakionewa huko bro mmoja. Au sio bwana?
Ni kweli, iko hivyo eh.
Na wote wameolewa.
Watatu wawili wameshaolewa.
Mmoja bado yuko skuli. Wewe wangapi katika hao wanne?
Mmoja bado eh. Mimi ni wa pili.
Vipi maisha ya mpira home wazazi? Manake mbilinde ya mpira kwanza, kwa sababu nyinyi ndio mnacheza mpira ya Ayubu mpaka hapo mlipofika. Mmepita njia ngumu ngumu. Mimi binafsi kwanza mpira nilikatazwa.
Sana.
Lakini mzazi wangu alikuwa mkali sana, kwa hiyo alifanikiwa, yani alishinda yeye.
Ah, alikuini.
Lakini mimi najua kabisa kwa Tanzania, yani ile vita nilikuwa nayo mimi na sio peke yangu, nyinyi wote najua vita ile ipo.
Ipo ipo.
Kwanza mlikuwa unacheza namba ngapi?
Eh?
Mlikuwa unacheza namba ngapi?
Ah, mimi kisheti. Mimi kisheti. Mimi napenda sana kucheza namba 8. Na
8.
Ah,
namba 8 na ujua mpira kwa sababu gani?
Wewe ungesimama mbele ya Hasani zaidi.
kama Gayamba eh.
Ah. Sasa sana alikuwa nikabia. Sasa mimi sikuwa sikabi. Mimi mvivu.
Mm.
Mimi sikabi. Kwa hiyo mimi kwetu mzazi wangu alifanikiwa, alishinda ile vita. Lakini nikajipa imani kwamba hataki nicheze football, huyu hapendi football.
Mm.
Kwa hiyo nikajiongeza. Nikawa nacheza basketball. Akili yangu inanipa basketball.
Mm.
Yaani haiendani na football. Huyu hapendi football tu, huyu hataki nicheze football. Sababu ni kweli, sababu sometimes watu wa football wakija kunichukua pale mitaa ya home. Kwa hiyo watu wa football tena mwingine bangeni anagozimia pale darasani kwetu. So unajua kwa hiyo akajua mimi napotea.
Wengine dredi.
Wengine ana madread kama hivi. So unajua hivyo ndio hivyo sawa bwana. Nani anakupa mtoto wake?
Na hivyo sawa tu.
Ayubu nani sasa anakupa mtoto wake? Ni kwamba mtoto atakubali.
Ah, mtoto unachukua mtoto.
Sasa ndio unapeleka mahali sasa bwana Ayubu hivi. Nani mtoto wa nani?
We.
Ukiwa smart fresh mbwa
Usmati huko sasa huko juu sawa.
Sasa unafanya baby
Lazima afiche huko.
Kuna mtu serikalini ana minywele hiyo.
Hakuna.
wapo wengi tu, kuna wabunge wana marasta.
Mbunge na lata mbunge gani mtaani?
Au kwa zetu.
Wewe ukipata changamoto ya kuzuiliwa kucheza mpira
Sana nimeipata sana. Kwa wazazi.
na wazazi nini walikuwa wanasema kwamba yani kitu gani wao
Mamangu alikuwa hataki kabisa.
anakobaki shule? Ayubu wewe hujapata hiyo changamoto?
Yes, sijapata.
Au Daniel alikuwa kidogo anapiga piga kifua?
Kwa bia kifua kidogo.
Mwacheni mwacheni. Au wewe skuli kitambo tuliingia mitini.
Mapema.
Maana mtihani mkubwa unaokuja ni kwamba bado uko skuli na skuli unafanya vizuri na mpira unafanya vizuri.
No. No.
Ndio pale mzazi anapoingilia kati anakataa. Lakini sifikiri kama hiyo changamoto mpaka sasa hivi ipo, kwa sababu sasa hivi kidogo wachezaji mpira wanajenga nyumba, wananunua magari,
Mm.
Wameona thamani ya kile
Ah, maendeleo.
kidogo wameona kama vile kuna tofauti na kidogo, na nafikiri sasa hivi watu wengi wanaruhusiwa kucheza tofauti.
Kuna maendeleo. Ni kazi zamani alikuwa shida. Mzazi anamsapoti mwanae kabisa, anampeleka labda kwenye akademi.
Ulishawahi kununua viatu vya mpira na mzazi?
Ah, aisee kutokea.
Dani?
Labda kuniharibia.
haijawahi kutokea.
Ya Ayubu? Haijawahi?
Haijawahi kutokea.
Kwa kujitafutia mwenyewe.
Si unajua unapambana mwenyewe hakikisha, kwa sababu wewe ni kitu kile umekipenda. Wakati mwingine unaweza ukawa umezaliwa nacho.
Ndio. Alafu mtu akikwambia yani unakaa vile mizinguo. Ushawahi kucheza mpira na viatu vibovu? Umeshona shona tu hivi hivi kawaida. Kipindi hiko yani ile Ayubu wa kawaida.
Kipindi hicho nishawahi kucheza.
Yaani vina viraka kibao.
Sio viraka ila vimeshonwa tu.
Kwa mafundi wa kawaida. Ila kwa sasa hivi kwa teknolojia ilivyo, sio wewe tu Ayubu nafikiri. Mtu kushona viatu kwa fundi bado unaenda viatu vya mpira.
Wapo wanaenda. Uongo dhambi.
Ha?
Yeah.
Viatu jamani, maana hivi viatu.
Unajua kuna kuchanika na kuachia.
Cha Magayamba.
Ha? Haiwezekani wewe. Mbona unamzingua sana Hasani?
Mbona kila kitu Makayamba.
Kashona shona sana viatu.
Sawa.
Salamba aliomba viatu kwa Banega. Lakini Watanzania sio wameipokeaje? Mimi binafsi mimi barida tu, yani barida. Mimi hata boxer, yani hata boxer yake yani.
Fresh.
Pale hadharani boxer kuvuliwa ujue ngumu, lakini akiingia ndani kule kumvua boxer baadaye inawezekana yule.
Mm.
Yaani barida mimi nachukua boxer yake. Unafahamu?
Wewe kwa upande wako na Watanzania walivyochukulia ile swala la Salamba na kuomba viatu.
Sio wa kwanza kufanya vile. Unajua anaweza akawa ametamani kitu au ni mtu ambaye kamuona labda hatokutana naye tena maisha yake yote au yani
Na kweli Salamba tena anamuona wapi?
hamna, hawezi kumuona. Labda
Kwa hiyo yuko sahihi au sio sahihi?
siwezi kuwa kwenye upande wa yupo sahihi au hayupo sahihi.
Wewe ndio mkutana na Banega.
Mimi siwezi kumuomba.
Kwa nini? Msela au ndio jeuri?
Hamna, sio msela sio jeuri.
Wewe hujawahi kuomba mtu yote jezi?
Sijawahi kumuomba.
Kwa nini?
Napenda nijitume niwe na vyangu.
Kwani jezi au Salamba vya viatu saa ingine mguu wa Banega na Salamba saa ingine tofauti. Saa ingine Banega mguu wake namba 8, Salamba namba 9. Mimi ninavyojua Salamba hajachukua viatu kwa ajili ya kuchezea. Najua. Unakitengenezea tu kikwela mfano cha kioo hivi vinaweza kukaa ndani. Si hata mimi sana jezi za kila mchezaji bwana kaziweka kwenye vioo. Kwa hiyo ukija yule pale Steven Gerrard, ile mechi ilikuwa Champions League alitutoa. Hivyo sio kwa ajili ya kuvaa. Labda hujanielewa. Sasa kwa ajili tu ya kumbukumbu, kwa sababu Valencia na Simba sifikiri tena. Labda itokezee tena na kumkuta Banega. Banega sio mchezaji mdogo.
Unaweza ukawa unamappreciate mtu kwa kazi anayoifanya. Sio lazima uwe na kitu ambacho alichonacho.
Hiyo kwa wewe, kwa muono wako.
Ya kwa maono yangu.
Wewe yani masuala sijui mtu jezi nini, ila wewe watasha kuomba jezi. Sio kitana nazungumzia, game imekwisha.
Hawashai kuniomba.
Unatoa.
Inatokana na hali ya timu.
Bwana jezi mbili hizo, tumekupa jezi nne. Hizo mbili za away nyeupe na hizo mbili nyekundu za home.
So
Mechi ya ligi inapokwisha tunaomba jezi zetu.
zikipotea tunakukata.
Ushanifahamu eh? Kwa hiyo hapo mtu akija unamwambia baba.
Kwa sababu inakuwa ngumu, unaweza ukaombwa katikati na vifaa ulivyonavyo ni vichache.
Vumilia.
Utafanya utatoa usicheze,
Lakini vifaa wanakabidhiwa moja kwa moja. Na ligi inapoisha kama hivi na kwa mnaondoka navyo.
unaondoka navyo fresh.
Havirudi kwenye timu. Kwa hiyo sasa mtu akibahatika siku ya mechi ya mwisho sasa.
Sasa wanaweza kaa 20, unampa yupi?
Huyo wa kwanza aliyekuja.
Utampa Magayamba basi.
Makayamba naye kaomba jezi kwako wakati da Makayamba ananiangusha. Nitamwambia babake Kaliongala bwana Hasani bwana ameomba jezi ya Ayubu. Anakuangusha baba mtu wewe kutukio kama lile ulizungumzia.
Kwangu mimi ni sikushangaa kwanza. Kwa sababu nimeona amefanya kitu ambacho kwake yeye ni sahihi na mimi pia kwangu ni sahihi, kwa sababu kwa mimi hapa ingetokea kwa kipindi kama hichi.
Umkutana kipa lako ulipenda la Barcelona.
Nikikutana labda na
Si unamvua kila kitu.
inatokea yani unaenda tu kama vile sana yeye sio kama hakufikiria kwamba ninge vyumbani. Kaamua kuonyesha dhahiri mbele ya hadhira kwamba naomba jamani.
Ndio. Na vyumbani kule haijulikani, inawezekana kule vyumbani tena mpaka begi.
Umeenda safari.
Ambayo bwana vitu vyako nani vi.
Sio jambo baya.
Kwa hiyo sio jambo baya.
Na labda wewe zamini anamuappreciate na yeye yule mtu.
Of course hata mimi nasema sio jambo baya. Sababu gani? Tatizo sisi la Tanzania tunakuwa tunapenda kujaji vitu tofauti tofauti sana. Kwa sababu ni issue tu ya kawaida. Kwa sababu lipo tukio Ronaldinho sijui alikopo wapi hadharani, kuna mwingine kachukua kile kitu anachokivaa Ronaldinho,
Okay. Tena sio mmoja huyu kachukua soksi moja huyu.
huyu kachukua soksi, mwingine akawa, alafu kuna watu, kuna mmoja alichukua viatu, kuna mmoja kakosa, Ronaldinho
Sasa soksi moja ataitumia wapi? Ukumbusho.
Na wengine walichukua kimoja kimoja.
kabakiwa na boxer. Kuna mmoja alichukua kiatu. Kuna mmoja ameomba kamba kwa mwenzake, anataka kiatu, mimi naomba hizo kamba tu, wewe baki na kiatu chako.
Nipe.
Mimi nipe kamba. Sasa wale sio washamba.
Sio washamba.
Mshamba huyu tu. Kwa sababu Tanzania tunajuana sana, kwa hiyo si Salamba, si Salamba.
Tumeshazoeana.
Sasa mambo ya kuzoea ndio shida ya nchi hii.
Kweli kabisa.
Ndio maana unakuta wageni Tanzania wanathaminiwa zaidi kuliko wa ndani.
Kweli.
Nini? Wewe unaona ni nini yani? Kwa sababu inawezekana kabisa bwana Ayubu, kuna mtu yani kabisa Ayubu hakumuona tu hivyo umemzidi uwezo. Lakini treatment yake anayopewa.
Kubwa sana.
Yani hapa Tanga lina Kalaskazoni peke yake. Alafu hii ipo huku ndani Mwambani. Kwa nini sisi wa Tanzania tunapenda sana kwa treat tofauti wageni? Yaani kuna kabisa kuna kama vile mpaka yani.
Sema tu kuna baadhi ya watu wengine waga wanakaza tu yani ile barida, yani sababu sio wachezaji mpira uzuri wenu mnachopenda ni don't care. Yani wachezaji mpira wengi waga mjali jali vitu vidogo vidogo, yani vidogo waga mnachukua barida, lakini wapo wachache wanao mbona na kuna wachezaji kimataifa Tanzania bara kule, sitaki kutaja timu, wamepangiwa Mikocheni na Masaki, alafu wengine wamepangiwa Mwananyamala, Sinza, Tandale.
Magomeni.
Serious, hiyo siongopi.
Ipo
Kwa hiyo yani hapo tayari unakuta kama vile kuna mpaka fulani.
kuna tabaka.
Bana, hiki ni kijiwe hiki. Hapa hatuna stori za siasa, hapa stori za ajabu ajabu tu, alafu unaruhusiwa kuongea chochote. Ila kama nilivyokuambiaga mimi, hao unajua wewe ukija kuwaona huko usije kuongea nao mambo naongea nayo mimi ujue. Wakorofi. Wewe narudi kule kule. Thamani ya Mtanzania na thamani ya mgeni. Kwa mfano, ili toto hapa hili. Ili toto ujue lina goli 10 ujue, alafu Coast. Yaani ana goli 10 Azam, ana goli 10 Simba, ana goli 10 Yanga. Coast ujue.
Milanzi. Ayoub Lyanga nafasi nyingine kwa Costi Ukadani kule.
Ukiangalia hata viungo wake wanampa pasi, kwa hiyo unakuta yani ukitaka kuchukua tupo kwenye reality, sio propaganda. Maana kuna propaganda na reality. Tunaenda kwenye reality. Kwenye reality mtu anacheza Coast ana goli 10 Coast. Alafu yuko mtu Simba, Yanga na Azam ana goli 5 au ana goli 7. Hebu fikiria viungo wa Azam au fikiria viungo wa Simba, viungo wa Yanga walivyo, alafu mtu unakuwa na goli zako 5 na goli 3. Hamnaga hiyo sayansi bwana. Mimi binafsi sitaki. Labda nyinyi make nyinyi ndio viongozi wa mpira nchi, mnajua sana mpira. Na najua hapa watu kibao hapo mtaanza kuni clash. Huwezi kuwa na mtu na goli 10 kwa Coast alafu chukua mtu mapema huyu. Kwanza hela yake yenyewe mwaka jana wamekumalizia.
Hapa amani imetawala.
Kama hawajamaliza wahi mapema. Masiala ni wewe, mtu ana goli 10 Coast. Kiungo pasi. Subiri, nauliza kweli. Goli magoli mangapi uliofunga ambayo una kumbukumbu nayo? Ambayo una kumbukumbu achana nayo. Ambayo una hakika kabisa ili goli sijapambana mimi. Yaani nimepitishwa full pass. Excellent pass. Perfect. Maana ina majina kama 10 hivi. Pasi ya maana ya mwisho yani ile. Alafu leo tunalikumbuka. Kama ile Azam unawafunga umewachukua katikati. Unawafunga Azam umewachukua katikati, umemchukua Yakubu katikati. Yakubu. We, Yakubu mchezo. Umemchukua katikati, umemburuza, umempeleka huku, kaenda ukamwangalia nani. Sasa kama goli ile mimi pale midfield anahusika nini? Goli ambayo nakumbuka kabisa full pass umepewa excellent. Pasi ya kupa Hasani Italy.
Hamna, ilikuwa mechi na Stendi
Shinyanga.
Shinyanga. Haya ni pa Mtenje.
Nalitafuta hiyo pasi.
Mchinja mtu tena.
Kuna mtu kasema Dani, kuna mtu kasema nani Ayubu hapa mafuta anawaka. Akamjibu Hasani akamwambia basi mimi wewe nikupe mafuta yale yapake na wewe ufunge. Hasani akamwambia mimi ukinipa yale natia kamba kila goli.
Mm. Kila mechi yatia kamba.
Bana, huu haya masuala ya mafuta ni utani. Ndio maana nimekwambia hakuna watu wanaoenjoy maisha. Na ndio maana washikaji unajua hawa sometimes hata mishahara yao unaweza kutaja hawajapewa, yani maisha yao magumu, lakini mtu bado yupo kambini. Wewe unaweza kujiuliza huko, huyu analalamika alipo yeye. Mbona yupo kambini? Wanaenjoy maisha kuliko wanavyofikiria. Kama haya masuala issue ya mafuta, ni usijue wewe unaisikia ukajua kweli Ayubu kuna misumari anaipaka kwanza. No. Ni moja kati ya masiara yao wanaotaniana. Na nimekwambia unapofunga kamera kwenye kambi yao wenyewe wasijue. Wakijua ujue upate udambu udambu. Yaani wafunge tu kamera. Utacheka ambavyo zitakuuma. Wana pesa kutaniana, wanapendana. Kwa hiyo issue ya mafuta ni issue ya utani. Unajua.
Maana wewe uchelewe kuichukua kama ilivyo. Wanazingua na mara akamwambia je, akamjibu na wewe nikikupa uyapake utafunga? Akaambia mimi nafunga mpaka asubuhi ukinipa.
Magayamba huyo.
Makayambo bana.
No.
Coast na African Sports. African Sports kila siku inayayuka. Sasa hivi sijui wako daraja la ngapi. Sawa? Wanakosea wapi African Sports?
Ndio hizo mistake za viongozi. Mimi naamini ni mistake za viongozi, sababu mchezaji kama una mwendo vizuri ata play part yake vizuri na yeye.
Kwenye ushawahi kusafiri nje ya nchi, sio?
Naam.
Una kumbukumbu yote mara yako ya kwanza kupanda ndege, nini tukio lilitokea?
Ndio kumbukumbu ninayo.
Mimi nilijinyea na sasa ni kitu inanisaidia nini? Yani zaidi. Wewe mimi ninapokujua Ayubu ulivyo, unaweza ukakataa kusema ukweli tukio lilokutokea. Lakini haiwezekaniki Ayubu pande ndege siku ya kwanza, yani relax kawaida tu.
Kama kwenye basi.
Thubutu. Wewe nini kimekutokea?
Da, ni first day.
Unakula mwewe. Na ulikula wapi? Mwalimu Nyerere au huku Tanga? Mwalimu Nyerere.
JK.
Nini kilitokea? Yaani tukio gani uliolifanya? Uliomba ardhi ipasuke kwa sababu of course mpaka leo Himid Mao ndege hapendi.
Da, hatari.
Mtikisiko mmoja tu aliupata siku kwa wapi timu ya vijana huko kutoka timu ya vijana, hebu fikiria Himidi yuko timu ya vijana. Copa Coca-Cola sijui alikuwa anaenda wapi sijui. Mzigo kama ulisheki hivi. Kama unakushuka wote. Akasema kulu wallahu, akasema tabati yada, akaanza kutoa urithi wa nguo zake nini na nini. Kwa hiyo Himidi mpaka leo hii Himid Mao hapa ni tasi ya ndege, anapata sababu hakuna jinsi. Nini kilitokea siku ya kwanza unapata ndege?
Kwa kweli mimi mara yangu ya kwanza tulikuwa tunasafiri under 20. Tunacheza na Nigeria mechi ya marudiano. Nililia kwanza.
Wakati unaingia au kabla hujaingia?
Kipindi tupo katikati ya safari, pepo kulitokea hivyo hivyo shaking.
Ilitokea shake kama ukashuka kidogo hivi.
Na tulitaarifu, walitoa taarifa wale usiku
Na hiyo ndo mbaya. Wale wakiongeaga wale ni sijui mapilot wale sijui ndo mbaya wote wakiongea. Wale ndio wanavurugaga watu wale. Unajua wale bora wakaushe yani.
sana.
Kwamba sijui please ladies and gentlemen sijui blah, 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 blah. Hamna Kiingereza. Blah, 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 blah. Wale ndio wanavuruga akili.
Wanakuelekeza vitu vya si ziko chini, si mlango wa dharura uko hapo.
Kwenye kiti chini, lakini kwa kipindi kwa ndege kwenye safari. Yaani ilifika kipindi mpaka wanaambia mwanze kuchukua ma oxygen muyaweke.
Unataarifiwa kabisa sababu hali haikuwa nzuri.
Wewe bwana karibu mwage chozi.
Tulikuwa na Miraji alikaa chini.
Bila kwenye kiti katoka. Akikaa chini inakuwa salama nafikiri kuliko pale. Yaani kwenye akikaa chini ndo atapona. Wewe ukaona lia.
Mimi nililia sana.
Unajua kwamba shughuli hapa nimefanya nini?
Tayari najua tushamaliza hapo, tushakwisha.
Ushawahi kukutana na wewe Abubakari, ushawahi kukutana na nguruwe?
Ana kwa ana wanaofugwa.
Kumla nyama ya ajabu kwenye masafari, maana masafarini humu. So ukisikia Ayubu anakuambia anakulaga kuku tu, hataki kukula, hataki kusimama gari Iringa. Kwanza wakala wewe nini yani ushaikutana na nyama gani ya ajabu ambayo ushaikula?
Kidogo.
Nguruwe hujakutana naye?
Hapana. Tayari nakumbuka tulikuwa kambi hii under 20, tulikuwa sijui Akashia kule mwaka juzi tulituweka kule. Muda wa kula unaambiwa Muislamu, unaambiwa hapa halali, yaani unaambiwa Muislamu kabisa hapa halali kule ya wote.
Buffet. Muislamu? Wewe uliona maandishi yale?
Mimi niliona sababu niliuliza kwanza.
Kwa hiyo ukamkimbia mtu mzima.
Nasoma. Tulihama kabisa mpaka njia, mpaka kwenye vyombo.
Wachezaji mpira wengi wanasafiri sana. Yaani katika mtu ambaye anaweza kusema Tanzania wanasafiri, wachezaji mpira wanasafiri mno, mikoa yote nafikiri wameimaliza.
No.
Kwa hiyo wanakutana na vitu vingi sana vya ajabu ajabu, hasa kwenye vyakula, sababu hata hapa Tanzania kuna baadhi ya mikoa vyakula vyao viko tofauti tu. Lakini Watanzania tunapenda sana nyama.
No.
Sawa eh? Unaweza kupita sehemu ukakuta nyama kama pale Morogoro pale, lakini kichwa cha mbuzi ukioni, au labda sometimes unakuta kichwa cha mbuzi, lakini je, una gani mbuzi huyu ndio huyu? Unaweza kukuta nyama ile ni kweli, lakini yani kichwa cha mbuzi geresha tu, mbuzi wamekula mboga kwao huko. Kwa sababu mizingo Dar es Salaam nyingi ile.
Kweli.
Sababu kila mtu anatafuta anavyojua. Kwa hiyo hao ni watu ambao wanakutana na vituko vingi vya vyakula. Mtu kama mmoja anaitwa Hija, Muislamu na Sigida nayo. Italy alikula nguruwe karibu wiki nzima. Kamla siku ya kwanza. Lakini siku ya pili jinsi inavyoonekana, mimi mwenyewe nishawahi kukumbana naye.
Mimi nishaikumbana naye. Lakini mimi mara moja. Ija anapomla siku ya kwanza nguruwe anasema akugundua kama nguruwe. Lakini alipokaa alipokula akanaomba kesho ifike haraka kwa sababu ile nyama tamu sana. Tena. Kwa hiyo kesho yake akaja akaanza kula.
Ija Uganda.
Sasa ija Uganda kwa sababu kuna Msenegali mmoja Muislamu akamwambia, "Are you Muslim?" Akamwambia nyama unajua unakula. Alimwambia vipi ija akajua shughuli sasa. Hata hajamwambia nyama gani kwanza. Anamwambia unajua hiyo nyama gani unakula? Ile akalegea kwanza.
Kaishiwa nguvu.
Sasa yule ajui nguruwe kwa Kiingereza, sijui wa Senegali na English yao ile Kifaransa sana. Kwa akamtaja akamwambia huyo ni tia vidole mdomoni nini. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanakutana na vituko vingi sana. Lakini baada ya hapo tena jamaa akakaa sawa nini akawa ile sehemu tena anaruka. Sio kama zamani, lakini anasema ni tamu. Kwa hiyo akawa ule utamu akaupotezea.